Nyosha mikono yako juu. Yesu tawala. Mwambie Yesu tawala. Yesu tawala. Wewe ni mfalme.
Ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba, Baba yangu wa mbinguni, yanipasa kushukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Damu yako ya thamani imeniosha kabisa. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Baba, Baba, yanipasa nishukuru. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Isingelikuwa ni wewe, nisingelipata wokovu. Yesu uko katikati yetu. Bwana upo katikati yetu. Sante Mfalme. Sante Mfalme. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Wewe ni Baba. Tunakupa utukufu Bwana. Sante. Sante. Kwa jina la Yesu aliye hai. Hallelujah. Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye uwepo wa Mungu. Kaa kwenye kiti chako kwenye uwepo wa Mungu, endelea kuomba. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wa kuabudiwa, ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe. Imba ni wewe, ni wewe. Wa kuabudiwa, ni wewe. Wa kupewa sifa, wa kupewa sifa na utukufu na heshima, ni wewe mwenye nguvu na uweza, ni wewe. Inua mikono yako juu. Baba, asante, tunakushukuru Mfalme kwa ajili ya siku ya leo, ya kila mmoja Bwana aliyefika mahali hapa. Sema na watu wako, neno lako Bwana likabadilishe nia zetu, tukageuke kwa mgeuko mkubwa. Sema waliposikia walichomwa mioyo yao, lakini neno halikulenga kuwachoma mioyo tu, bali lilitaka wabadilike. Weka upako katika hili neno, katika jina tu mmoja seme amen.
Praise the Lord.
Tunaendelea na maombi leo siku ya 17,
On the 17th day
tunamaliza maombi tarehe 21.
of prayer and fasting for 21 days.
Jumapili tutakuwa tunamshukuru Mungu, tutakuwa na sadaka ya shukrani kwa ajili ya maombi haya kwa wale ambao mlifunga.
On Sunday we'll be giving a thanksgiving. So those who were fasting.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise Lord Jesus.
Lakini ni maombi yangu kwa Mungu kwamba kuanzia wiki ijayo Jumapili
So it's my prayer to God that from Sunday
ibada zetu tuwe tunaruka live kwenye mitandao yote ya kijamii,
that all our services will be live on social medias, and it's very possible.
na inawezekana kabisa. Sema amina tena.
Amen.
Kwa hiyo tunamwomba Mungu atusaidie kufika Jumapili tuwe tunaruka live kila sehemu,
So from Sunday will be live on services.
YouTube, TikTok, Instagram, Facebook na mingine ya namna hiyo.
Many of social medias will be live.
Leo nataka nizungumze kitu hapa.
So today I want to talk something here.
Ujumbe wetu unaitwa gharama ya wokovu.
The message is The price of salvation.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Biblia inasema tulikombolewa bure,
The Bible said that we are saved freely.
tumeokolewa kwa neema.
We are saved by grace.
Wangapi ambao tumempa Yesu maisha?
How many have given Jesus their lives to Jesus?
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka unisikilize kwa makini.
I want you to hear me carefully.
Kwa nini nakuhubiria ujumbe huu?
Why am I preaching this to you?
Kwa sababu usiku wa kuamkia jana
Because the day before yesterday,
Bwana Yesu alinitokea.
Jesus appeared to me.
Aliniambia maneno mazito sana ambao nilibaki na shangaa.
He told me very heavy words. I was made amazed.
Lakini wakati natafakari,
So when I was meditating,
kwa sababu pia nilielekezwa nini natakiwa niwe na ubiri kwa nyakati za mwisho.
because I was directed on what to preach on this end times,
Kizazi kinachotengenezwa
a generation that is created
ni kizazi kigumu sana,
is very hard creation,
ambacho wokovu ndani yake hamna.
in which there is no salvation.
Wanaonekana kama wataua, lakini ni watu tu wanaohudhuria kanisani, lakini ile neno wokovu halipo.
They are seems as if they are holy, but they just come to church. But salvation is not in them.
Mungu amenipa maelekezo kadha wa kadha namna gani ambavyo natakiwa nihubiri injili ya siku za mwisho, kwa sababu watu wa Mungu, nataka niwaambie,
So God gave me directions on how should I preach a gospel of this end times. Because when people of God, I tell you,
kuokoka si kazi rahisi.
to be saved is not easy.
Kuweza kukumbatia wokovu si kitu kidogo.
To remain born again is not easy.
Tunaokoka bure, ila tunahitaji gharama ya kulinda kile Mungu alichotupa.
We are saved freely. But there is a cost and a price for us to keep what God given us.
Ukisikiliza injili ya siku za mwisho, ni injili rahisi sana inayowapa watu matumaini.
If you listen to the gospel of the last days, is very wonderful gospel, which gives people hope.
Si matumaini ya uzima wa milele, bali ni matumaini ya vitu vya duniani.
Not the hope of the but on the hopes of this world.
Lakini nataka nikutafakarishe ya kwamba toka unazaliwa mpaka leo umesikia watu wengi wanakufa, umesikia watu wengi wanazikwa.
But I want you to think of this. That from when I was born until now, you heard many people die. You heard many people buried.
Hata jana kuna watu wameangukiwa na jengo.
Even yesterday, there's people who were
Kila nafsi, Biblia inasema, itaionja mauti.
every soul will die.
Lakini tafakari wakati wako utakapofika, utakuwa katika hali gani?
But think when your time comes, how it will you be?
Utakuwa umejiandaaje?
In which condition will you be spiritually?
Ni muhimu sana watu wa Mungu tukaishi kama vile Yesu anataka tuishi.
It's very important, people to live accordance to Jesus wants.
Mungu alinipeleka siku za nyuma wakati tunaokoka kwenye maono jana, wakati nimetwaliwa katika roho, akaniambia kama wewe ungehubiriwa injili inayohubiriwa kwa leo, ungekuwepo mpaka leo ukiwa umeokoka.
So God brought me back on the days when I was saved, on the days when I was saved. So I was in the vision yesterday. He told me, if we are preaching the gospel those days, could you have been here until now being saved?
Nilianza kutafakari,
I started meditating on that.
nikarudi nyuma, nikaanza kukumbuka wakati tunaokoka, lakini wakati tunaona watu waliookoka walivyokuwa wanaenenda, walivyokuwa wanaomba, walivyokuwa wanaamini, walivyokuwa wanaishi, nikaanza kujua kwa nini Mungu ananieleza masuala haya.
So I started remembering when we are getting saved, believing Jesus Christ. When we are seeing those who are saved, how they are acting, how they are praying, how they are believing, how they are living. I started knowing that why God is telling me these things.
Somo ambalo nakuhubiria leo, ili somo amenipa Mungu mwenyewe kwenye maono, na utakuwa ni mwendelezo kuhakikisha tunatengeneza kizazi ambacho kinamjua Mungu.
So the message I'm preaching you today, this message God has given him in the vision. So it will be continuous to make sure that we create a generation which knows God.
Watu wengi wanakwenda kwenye nyumba za ibada, watu wengi wanakwenda kwenye maombi, lakini hawamjui Mungu, hawajui Mungu anafanyaje kazi, hawajui Mungu anataka nini, hawajui mipaka yao ya kuishi kama watu waliookoka.
Many people go onto churches, not into prayer, but they don't know God. They don't know how God works. They don't know what God wants. They don't know their limitation as people.
Tatizo sio wao, tatizo ni wale ambao wanawahubiria.
The problem is not theirs. The problem is the one who are shepherding them.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Tunapookoka, wokovu ni safari.
When you get saved,
Wokovu ni safari, si safari ya siku moja.
salvation is a journey. Not only a day journey, but a long journey.
Ni safari ndefu sana. Ni safari ambayo ina misukosuko.
It's a journey which with many obstacles, with many obstacles.
Ni safari ambayo ina vitisho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Bwana Yesu asifiwe.
Bless Lord Jesus.
Na ndio maana Biblia inasema walioitwa ni wengi,
That's why I say who were called are many, but those who are selected are few.
ila wateule ni wachache. Wanaosema wameokoka ni wengi, lakini wenye uwezo wa kufika mwisho wa safari ni wachache.
Those who are said they are born again are many, but those who can manage the journey to the end are very few.
Ndio maana wengine tulianza nao hawapo tena,
That's why many people we started them, they are no
Kuna wengine tu kwa kadri tunavyoendelea utakuta tu shetani anazidi kuwavuna tu na kuwarudisha.
But others will be taken back by the devil.
Unapotangaza umeokoka, maana yake umeingia vita rasmi na shetani.
When you declare that you are saved, it means you are officially entered into battle with Satan.
Biblia inasema shetani ndiye adui yetu mkubwa, anapingana na sisi usiku kucha, anapingana na wana wa Mungu ili ahakikishe kwamba tusikae kwa Mungu.
The Bible says Satan is our enemy. He protests against us every night. He protests against the children of God to make sure that we will not settle with God.
Kila siku kunapokucha anaweza akaleta jaribu, lengo akutoe kwa Mungu.
Every day that when we rise, he can bring temptation to make sure they come out of God.
Lakini Biblia inasema yule atakayevumilia mpaka mwisho, huyo ndiye atakayeokoka.
But the Bible says those who will endure to the end, they are the ones who will be saved.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Kitabu cha Waefeso sura ya 2 na ule mstari wa 8, Biblia inasema kwa maana mmeokolewa kwa neema, kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu.
The book of Ephesians, chapter 2, verse 8. The Bible says, for you are saved by grace through faith, which did not come from your soul. It
Mstari wa 9 anasema wala si kwa matendo, mtu awaye yote asije akajisifu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
We are saved by the grace of Lord,
Tumeokolewa kwa neema ya Mungu,
but maintaining the salvation is very expensive.
lakini kulea wokovu ni gharama kubwa sana.
Ni kweli kabisa, we are saved by, yani tumeokolewa kwa neema.
It's true that we are saved by grace.
Hakuna mtu aliyelipa ili aokoke hapo, ila ni neema ya Mungu.
Nobody paid for him to be saved. Only by the grace of God.
Na ndio maana mimi nasema si ninyi mlionichagua, bali ni mimi. Yaani Mungu ndiye aliyetuchagua ili tuokoke.
The Lord said, it's not you who chose me, but I chose you.
Lakini pamoja na kwamba wokovu ni bure, kuna gharama ya wokovu.
But even if salvation is free, there is a price of keeping salvation.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Praise the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Bless the Lord.
Nisikilize watu wa Mungu.
Hear me, people of God.
Injili ya siku za mwisho, watu wengi wanahubiri injili rahisi sana,
The gospel of the last days. Many people are preaching watered gospel,
ambayo inashawishi kila mtu.
which convinces everybody.
Na ndio maana huwezi kujua aliyeokoka ni nani, ambaye hajaokoka ni nani,
That's why you can no longer differentiate the one who saved or not.
kwa sababu kila mtu anasema Bwana Yesu asifiwe.
Because everyone says, praise Jesus.
Mwambie mwenzako wokovu ni gharama.
Tell your neighbor, salvation.
Mwambie tena wokovu ni gharama.
To keep salvation is hard. Is costly.
Unataka nikuelekeze hiyo ni gharama gani?
Do you want to tell you?
Nifuate vizuri leo utanielewa. Bwana asifiwe.
Follow me carefully and you understand.
Wokovu ni gharama.
Salvation is
Wokovu si lele mama.
not easy.
Na ndio maana Biblia inasema kinyonge
That's what I said.
hakitaingia mbinguni.
The weak shall not enter into heaven.
Maana wokovu unahitaji watu ambao wameshupaza misuli.
It means salvation needs people who are strong.
Lazima tupate watu wa design hii.
We must get this kind of people.
Watumishi wengi
Many people, men of God. Many men of God.
wanahubiri upande mmoja wa Injili.
They are preaching only one side of the gospel.
Na hii kuhubiri upande mmoja wa Injili
And this preaching one side of the gospel has many people
imewafanya watu kuishi upande huo huo.
to live only by one side of the gospel.
Wanakuja kanisani kwa makusudi hayo hayo.
They only come to church for the same purpose.
Siku moja Yesu alishangaa sana.
One day Jesus was surprised.
Alifanya muujiza, watu wakala sana.
He made a miracle and people ate.
Kesho yake wakaongezeka maradufu.
And the day after that miracle, they came more.
Akawauliza, mmenifuata mimi au mmefuata mikate?
He asked them, did you follow me? Or you came for bread?
Watu wengi tulionao makanisani ni watu ambao wamefuata mikate.
Many people we have in church, they come for bread.
Watu wengi hawamfuati Mungu,
Many people do not follow God.
wanafuata mikate.
They only follow bread.
Mikate ni yake ulionayo.
The bread is that which you want.
Lakini unapoamua kuokoka, usiokoke ili Mungu akuponye magonjwa.
When you start, you say, do not be saved for God to heal.
Okoka ili roho yako iwe salama.
Get saved for your soul to be safe.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Is there anybody understanding?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Na mimi wakati Mungu ananiambia haya, nikasema Mungu niko tayari.
So when God was telling me this, I told him I'm ready.
Hata kama wakikimbia wakabaki watano, niko tayari.
Even if they run away and remain few, I am ready.
Watu wengi wako makanisani
Many people, they are in church
kwa kutegemea kitu fulani kutoka kwa Mungu.
because they are depending, they are waiting for something from God.
Na ndio maana targeti zao zikikwama,
That's why when they are not answered,
unakuta mtu ameondoka, unakuta mtu ameacha.
those people run away. They run away.
Lakini mimi Za watu waliokoka zamani,
So when I think of those people who were saved or those old ages,
watu wale walikuwa wameimanisha sana,
those people were serious with salvation.
na Biblia imetupa onyo katika nyakati za mwisho
And the Bible warned us on this,
ya kwamba katika nyakati za mwisho upendo wa wengi utapoa.
that on this end times, the love of many people become cold.
Upendo unaozungumziwa sio tu wa kumpenda ndugu yako nani tu, bali hata upendo kwa Mungu unapoa.
The love that we talking about, and not only the love of your neighbor, but also the love of God will become cold.
Watu hawampendi Mungu.
People will no longer love God.
Watu wanapenda vya Mungu ila wampendi Mungu.
They all love that which comes from God, but not God.
Na ndiyo maana miujiza ya kweli haipo, kwa sababu upendo wa mtu kwa Mungu haupo.
That's why the miracles are no longer there. Because the love of God is no longer there.
Mtu yoyote uliokoka lazima ukubali gharama ili kulinda wokovu wako.
You're the one who are saved. You must accept the price to keep the salvation.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Leo nataka unielewe hivyo.
So I want you to understand.
Lazima ukubali gharama.
You must accept the cost of salvation.
Wokovu ulioupata ni gharama.
The salvation you go to was paid for.
Yesu aliingia gharama.
Jesus went into cost for you.
Yesu alisulubiwa.
Jesus was crucified.
Yesu alitundikwa msalabani.
He was crucified on the cross.
Yesu alipigwa misumari.
Jesus was nailed by the nail.
Yesu alivishwa taji ya miiba
Jesus was nailed by the
kwa ajili yako wewe.
for you.
Sasa unapoona wokovu umeingia nyumbani mwako au umemkubali Yesu ndani ya moyo wako, lazima utumie gharama yoyote kulinda wokovu.
So when you see that salvation has came and you have accepted Jesus in your heart, you must use any cost to keep the salvation.
Kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa 34 hadi 39, Biblia inasema hivi: msizani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani.
On the book of Matthew, chapter 10, verse 14, verse 30.
Huyu ni Yesu anawaambia makutano na wanafunzi wake. Anasema msizani ya kwamba nalikuja kuleta amani duniani. Anasema la, sikuja kuleta amani bali upanga. Maneno mazito sana haya. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu. Na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi anistahili, wala apendaye mwana au binti kuliko mimi anistahili, wala mtu asiyechukua msalaba wake akanifuata anistahili. Mwenye kuiona nafsi yake ataipoteza, naye mwenye kuipoteza nafsi yake kwa ajili yangu ataiona. Sema amina.
Amen.
Yesu anasema nilikuja kuleta nini?
This says
Faraka. Haya maneno mazito sana, huwezi kuyaelewa vizuri.
that I came to bring.
Nataka nikufafanulie uelewe.
I want to explain this to you.
Anasema nimekuja kuleta upanga, nimekuja kufitinisha baba na mwana.
I have brought sword. I have came to misunderstandings, a father and a son.
Kuna watu hapa toka ulipookoka ndipo kama umetangaza vita, ndipo kama ndoa inakwama, ndo kama biashara yendi, ndo kama afya imezidi kudidimia.
There are people here from the day you are saved, is the day that you declare battle, the day that your marriage is going problem, your business started going problem. Is as if your health is becoming don't be afraid.
Usiogope. Biblia inasema kila mtu anaubeba msalaba.
The Bible says everyone will carry his cross.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Haujaokoka ili wapendeze watu.
You are saved not to make people happy.
Haujaokoka ili ukubaliane na mwanaume.
You are saved not to make your husband happy.
Hizo ndizo faraka Yesu anazozisema.
Those are the blessings that Jesus is talking about.
Kuna wakati mwingine Mungu anakupitisha njia nyembamba.
There are sometimes God passes through a narrow way.
Ukiona sema umeokoka unakubaliwa kirahisi,
When you are saved and you are being accepted on some places easily,
wokovu wako una matatizo.
it means your salvation has got some problems.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Unapookoka wa kwanza kukupinga.
When you become born again, the first person to go against you are the ones who are at home.
Ndio maana Biblia inasema adui wa mtu ni wa nyumbani. Wa kwanza kukupinga sio shetani wa nje.
The first to go against you, not the Satan from away, but from your house.
Shetani anakuwa ndani. Utasikia mume anakuambia kila siku wewe naona ni mtu wa kanisani.
They tell you that I see you every day in the church.
Sasa hicho ni kipimo chako, ni kipimo cha Mungu kwako.
That's a measure. That's God's measure upon you to make sure do you love him or not.
Aone je, unampenda? Halo?
Lord.
Ndio maana Biblia inasema hampendaye mama kuniliko mimi. Maana yake mama yako asiwe sababu ya kukufanya usisimame kwenye wokovu.
That's neither you must remain for you to keep your salvation.
Lazima ulipe gharama ya kuchukiwa, maana wewe sio wa kwanza kuchukiwa.
You must pay the price of being hated because you're not the first to be hated.
Haleluya.
Praise the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Usijieleze sana kwa mtu.
Do not explain yourself to anyone.
Wewe kama umeokoka na wanaleta chuki, waambie namjua Mungu wangu aliye hai.
If you are saved and you bring hatred, tell that I know my God.
Hata mkinichukia, lakini namjua yeye ananipenda.
Even if you hate me, I know my God loves me.
Biblia inasema hata wakikutenga, jamii ikakutenga, mama akakutenga, mume akakutenga, mtoto akakutenga, usiogope, maana
The Bible says, even if they cut you, your father left you, your left you, your cut you, don't be afraid.
Siku hizi mume wangu yani ni jaribu, yani hiyo ndio gharama. Jitwike msalaba wako, huo ni msalaba Mungu aliyokupa wewe.
Pay the cross.
Ukokote tu kwenye maombi, usilalamike.
Do not.
Hiyo ndio gharama ya wokovu.
That is the price of salvation.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Biblia inasema atakaye ipoteza nafsi yake kwa ajili ya Mungu ataiokoa, ila apendaye kuiokoa nafsi yake kwa ajili ya mtu au nini, ameipoteza.
Whoever loses his soul, those who want to keep their soul, they will leave it, they will lose it.
Haleluya.
Hello.
Kuna watu leo wanaacha wokovu kwa sababu ya mwanaume.
There are people here because of man.
Na siku zote waga nakwambia, sisemi umdharau mume wako, ila inapokuja swala la Mungu, mwambie uko tayari kwa chochote, lakini hautamwacha Yesu.
And every day I tell you, don't despise your man. What is mystery as God? Tell your man that you are ready to but you don't leave him.
Halo? Kwa sababu mwanaume huyo huyo unayemng'ang'ania huyo huyo, siku kifa, wapo kwenye mazishi pale, kakapita kabinti kanafanya hivi, anaanza kusema jamani, naomba niletee namba pale, lete namba, yani mke wangu, naomba uchukue namba, chukua namba kwa yule.
Because the same man that you are, when you die, when they are at you can see that that is a beautiful woman. While he is crying to you, he will be looking at another woman.
Wakati huwa analia macho anaangaza angaza.
While he is crying to you.
Ndio maana wanaume wengi wakifiwa hata mwaka upiti anavuta tena mwingine.
That's why men only 1 year is enough for them to bring another wife.
Lakini si rahisi mwanamke ukikuta amefiwa anasema hapana, wacha nilee watoto wangu.
But not easy for woman. You will find them that let me keep my children.
Sasa wewe unahangaika na mwanaume, mimi ananizuia wokovu. Mwanaume hana hatima ya maisha yako, wala mama hana hatima ya maisha yako. Bwana aliye hai.
While you are just in Jesus,
Si Yesu uliyempata, waambie mimi nakuheshimu mama, nakuheshimu baba, nakuheshimu mume wangu, lakini sio kwa kuniondoa kwa Yesu.
your demand for Jesus, tell them that I respect you,
Kwa Yesu sibanduki, kwa Yesu sitoki, na Yesu maishani mwangu mote. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapookoka kubali gharama.
When you get born again, accept the price.
Mchungaji, nimeokoka, nilikuwa nafanya kazi baa, na hii kazi ndio ambayo inatunza familia yangu.
Oh man of God said I was working at the bar, and that work was keeping my family.
Jitwike, acha. Mchungaji, nikiacha nitaishije? Mungu anajua utakavyoishi.
If I live as a how I God knows that if it is not possible, let it be, but you know that you have God.
Ikishindikana ufe sasa uende mbinguni ukapumzike. Unajua kuna mtu unakuta ameokoka bado anasefu bia. Hujawahi ona?
You find the person is saved, but still questionable in the bar.
Hakuna uzima bado. Huwezi kubaki salama.
You can never be safe.
Mchungaji, nimeokoka, natamani niokoke, lakini anayenitunza ni mume wa mtu.
I wish I to be saved. But the one who cares for me is my husband.
Nikimwacha itakuwaje?
If I leave him, how will
Mume wa mtu sio Mungu.
another one?
Hiyo ndiyo gharama.
That is a price for you.
Kwenye kuokoka kuna kitu kinaitwa kuacha.
To be born again, there is a price for you to pay.
Mchungaji, nitaishije?
So man of God, how will I live?
Amenitunza huyu baba, amenihifadhi huyu baba.
This man taking care of me, he takes care of me.
Mwingine anasema amenijengea, mwingine ndio ananipa kodi.
He has built for me. He leave that husband and marry the wife.
Ana mume huyo aende, simama na Yesu, jitwike mzigo wako. Kuna gharama kwenye wokovu. Sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
In the name of Jesus.
Kuna vitu havihitaji maombi, vinahitaji ulipe gharama.
There are things which do not take prayers. They need for you to pay prices.
Ila watu wengi wanaikwepa gharama.
But many people run away from paying the price.
Unga mkono wako namna hii.
Wave your hand if you understand.
Watu wengi wanaikwepa gharama.
Many people, they are running away from paying the price.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Pay the Lord.
Wokovu wa kweli wangu unatikiswa, lazima utikiswe kidogo.
The true salvation
Wapime misuli ukoje.
must pass through trials.
Nakumbuka dada mmoja siku moja nahubiri 2017 mkoani.
I remember one woman, I was preaching at the year 2015.
Nilikuwa nahubiri kwa mama mmoja ni mchungaji.
So I was preaching to woman.
Wakati ninahubiri binti moja anaitwa Aneti.
One woman
Yule Aneti aliamua kuja kuokoka.
called Annette was suddenly.
Mama yake akaja na askari kumtoa katikati ya ibada.
So she came being saved, and her mother came and told her.
Akasema chagua moja tu.
So she told her, choose one.
Kama ni mama yako rudi kwenye dini yangu.
If it's your mother, choose me.
Ila kama unitaki unitambui kama mama, nenda kwa wapumbavu walokole.
If you don't choose me, go for those who are okay.
Yule binti akasema naenda kwa wapumbavu.
That's what little girl said that I go to those who are fool.
Akasoma kidato cha 3, cha 4, cha 5, cha 6, kamaliza digrii yake Mlimani.
So she started letter and finished the university at Mlimani.
Kapata kazi nzuri.
She got a good work.
Ndipo mama anapokuja anza kusema mwanangu nisamehe.
That's where her mother came. I started telling her that, please, my daughter, forgive me.
Sasa wewe unatishwa na mwanaume, nitakuacha.
Mchungaji, nampenda Yesu, lakini neno kuachika ni baya.
So you become afraid because I told you, I leave you. To be left is very bad.
Naogopa kuachwa.
I am afraid to be left by my husband.
Haujamwamini Yesu vizuri.
You have not believed in Jesus fully.
Anakuachaje wakati umemfuata aliyemuumba?
How can he leave you?
Anakuachaje wakati umempa thamani aliyemuumba?
How can he leave you?
Kama anakuacha ni kwa muda tu.
If he leaves you, it's
Mungu ana mlango wa kutengeneza akarudi kwa magoti.
God has a door to make sure everything is right again, even by kneeling down.
Wangapi mnanielewa?
Understand? Let me give you a statement.
Nishawahi kuitoa, nikumbuka mama mmoja alikuwa anaitwa Mama Hashiru.
I remember one woman. She was called Mama Hashim.
Yeye ameolewa kwa Muislamu.
She was married by a Muslim man.
Sasa mimba zinatoka kila mara zinatoka.
So she was getting
Akaja nikaweka mikono akazaa.
and I prayed for her, and she got conceived.
Akasema huyu Yesu siwezi kumwacha.
And she said, I can never leave this Jesus.
Mume wake anamzuia.
Her husband was telling her not to go.
Yule mama anabeba mtoto anakuja kanisani.
And so that woman was carrying a child and come.
Mwanaume anamsubiri kama hapo nje darajani.
So the man was waiting for her.
Akitoka makofi anampiga.
After the service, and he will meet her.
Yule mama akasema siwezi kuacha ibada.
He will meet her. So that woman to say that I will never leave the service.
Siku nyingine amekuja amemsubiri nyuma ya mlango wa kanisa, kamvuta kampiga.
So one day that man waited for her, and he met her at the church.
Akaona itosha, akamwambia sasa siku ukienda mimi na wewe basi.
And he told her that when you go, you and I, it's over.
Na mwanamke akamwambia kama Mungu alikusudia niwe na wewe tutakuwa pamoja, ila kama ndio mwisho wa safari ndio mwisho wa safari, lakini sitamwacha Yesu ambaye amenifanya nikakumbatia mtoto.
And that woman told him, if God has got me to be with you, we will be together. But if this will be ending, let it be our end. But I don't leave Jesus, the one who got me to get children.
Siwezi kumwacha Yesu.
I will not leave Jesus.
Siku hiyo akaja kanisani.
So one day he came to church,
Aliporudi akakuta mume amefunga hapo, akamtumia message, nikikuta mlangoni na kuchinja shingo.
and her husband sent her a message that I will kill you if I find you at church.
Yule mama akasema, akarudi. Tukamwambia, akaenda kwa mama mmoja anaitwa Mama Irene.
That woman went to another woman, and we did offering for her, and she so we continue to pray to great faith.
Kanisa tukachanga changa pale nini, akaanza kukaa pale. Tukaendelea kumuomba Bwana. Yule mama ana imani. Mume wake alikuwa anafanya kazi TANESCO.
At TANESCO.
Siku moja amepanda juu.
One day he was working.
Sijui ni Mungu ndiye aliachia umeme au ni TANESCO wenyewe.
So one day he was at a steam line.
Wanatengeneza chini.
So he got electrocuted.
Wakampeleka mapumziko, baadaye wakasema urudi nyumbani, lakini unahitaji uangalizi wa karibu, usifanye chochote.
But after being electrocuted, he went home.
Akizingatia katika ule mji hana ndugu wala nani, ni mke wake tu.
So on that area, he got on So he called her wife, telling her that I was near dying, but God helped me.
Akampigia simu mke wake, mke wangu kidogo nife, lakini Mungu amenisaidia, uje unihudumie. Akaja mchungaji, niende?
Come and take care of me.
Nikamwambia ni mume wako, wewe nenda tu.
And she asked me, I told her, go and take care of him.
Akaenda akamuuguza, wiki moja akapona.
She went. She took care of him. For only one week and he recovered.
Yule mama akachukua mizigo akamwambia, Baba Shi, umepona? Asante sana, mimi narudi kanisani, mimi ni wa kanisani.
And that woman told him that now you are saved. I am going back to church.
Bwana sifiwe.
Praise the Jesus.
Yule mwanaume akasema hapana, nisamee mke wangu sana, nisamee sana, sitarudia tena.
That man said, no, please forgive me, my wife, forgive me. Forgive me, my wife. I don't repeat it again.
Kuanzia leo na kuruhusu uweze kumwabudu Bwana.
From today, I let you worship your God.
Hata ukienda kukesha ni wewe, na kufunga ni wewe.
Even if you fast fast with you, you know that what you because your man is not saved.
Nataka nikwambie, pitia changamoto kwa sababu mume wako hajaokoka. Ni swala wakati tu, ni swala la muda tu, ni swala la muda tu.
It's just a matter of time. It's just a matter of time.
Mwamini Bwana, usiache ibada kwa ajili ya mume, usia mtu yeyote.
Continue to believe God. Do not worship Continue to believe in God.
Endelea kumwabudu Bwana, ubebe msalaba wako.
And
Yesu atakushindia, atatengeneza njia.
Jesus will be for you. Jesus will make a way for you.
Yesu na mume wako atamuokoa.
And your husband will be saved.
Usirudi nyuma kwa ajili ya chochote unachokiona.
Do not go back for anything that you see.
Wokovu ni gharama.
The
Linda wokovu ulioupata, linda wokovu ulioupata.
protect
Hata kama anakuambia anakuacha, mwambie nenda, lakini mimi simwachi Yesu.
protect it. I tell you that you say no, go. I don't leave Jesus.
Kama unanielewa sema amina kwa jina la Yesu aliye hai.
If you understand, say amen in the name of Jesus.
Halo. Yule mama mpaka leo ni kiongozi na anamwabudu Bwana, na mume wake amenyoka kama moja. Usimchezee Yesu. Ni wewe tu ambaye hujaelewa. Unakaa na hofu, unamuona mume ndio kama Mungu. Sio Mungu.
You are too afraid of your husband than God.
Sio Mungu.
That your husband is not God.
Sisemi mdharau, mheshimu sana, lakini mkifika kwenye swala la imani mwambie Baba, tumekutana ukubwa, mimi nimeokoka, naenda kwa warokole na simwachi Yesu.
I don't say that you admire your husband, but when it comes to faith, tell your husband that I am saved. I go to those who are born again.
Amua leo kwa jina la Yesu.
Decide today in the name of Jesus.
Usije kwangu pia niombee, natamani sana ibada, lakini baba fulani akianza vurugu, najua bado hujakubali kulipa gharama.
Amen.
Halo?
Hello.
Hiyo unayokuwa unaipitia hiyo ina maana yake.
That problem you are passing through, it has its meaning.
Ina maana yake.
It God has a meaning.
Hello?
Hello.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akusaidie tena.
Jesus help you again.
Biblia inasema kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 13.
The Bible says in the book of Matthew, chapter 6, verse 13.
Biblia inasema hivi hadi 14, mstari miwili. Biblia inasema, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme wako ni wako na nguvu na utukufu. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Majaribu yapo.
Temptations are there.
Ukiona unahubiriwa kivyepesi kwamba tumemaliza, no.
When you see that you preach easy, salvation is there to continue.
Wokovu ni safari iliyojaa milima na hiyo ndo safari ya kwenda wapi?
That's a journey unto heaven.
Mbinguni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Bless the Lord.
Unapookoka usitafute huruma za mwanadamu, tafuta huruma za Mungu aliye hai.
When you are saved, don't seek the best of people, but the best of God.
Ni mgonjwa, magonjwa ya kuachia, usitafute huruma za mwanadamu, tafuta huruma za Mungu aliye hai.
Don't seek the best of people, seek the best of God.
Wangapi mnanielewa? Au unataka nianze kusema na kuona unapokea V8 na wewe ulivyo mjinga, V8 imeshaingia mfukoni. Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati wao wanatembelea V8 nzuri,
When they are driving,
ila wewe unatoa mpaka sadaka ya kujichinja, unaondoka nyumbani kwa miguu.
amen.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Yesu akusaidie.
Jesus help you.
Mwambie mwenzako bado unampenda Yesu?
Do you still love Jesus?
Yaani ukija kwangu sio unasema yaani mchungaji natamani kuabudu lakini mume wangu mtata. Hakuna mtu mtata kama Yesu. Mume wako bado sio mtata. Ila wewe ndio unamruhusu awe mtata.
Amen.
Unakuja ibadani unatoka unakula makwenzi. Vumilia. Bora upigwe kwa ajili ya ibada kuliko kupigwa kwa sababu ya umbea. Vumilia kwenzi na vibao. Ipo siku Mungu ataukunja mkono wake naye atasurrender, atakuja kwa Yesu aliye hai.
And the day God will spread his and will let you to Jesus, the Lord Jesus.
Halo?
Hello.
Usikie huruma sana mchungaji, ujue natamani nisimame kiroho, lakini kuna vitu bado. Beba msalaba wako.
Carry your cross.
Bwana sifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Bwana sifiwe.
Bless the Lord Jesus.
Bwana sifiwe.
Bless the Lord Jesus.
Mwambie tena mwenzako wokovu ni gharama.
Tell your neighbor, salvation is not free.
Ndio maana siku hizi kuna wahubiri matapeli.
That's why
Wanahubiria watu kwamba ujue ukiwa na duka utakufa wewe maskini, weka hata sigara. Yaani wewe mlokole unauza sigara dukani kwako. Nikizikuta hizo siku moja na naomba biashara yako inakauka pale pale. Yaani mvuta fegi anakuja pale anachukua kabisa piu, piu, kwa mlokole, na wewe unauza sigara.
the one who was smoking, they come to a new shop and buy a cigarette.
Mchungaji anawaambia washirika wake, mkiendekeza ulokole mtakufa maskini.
The one of God telling
Injili za mwisho ni hatari sana.
this kind of gospels are very bad.
Lazima tujitofautishe. Akija kwako anauliza sigara, jirani akimsikia anamwambia wewe usiulize sigara hapa, huyu ameokoka.
We must separate ourselves from those kind of people. Amen.
Haujui mchungaji, natafuta hela ndio maana naweka na sigara zina wateja wengi na nini. Kitakachofuata utauza bangi. Sio unatafuta hela utauza bangi. Kuna gharama, kuna vitu ambavyo hatutakiwi tuvifanye, japokuwa ni vizuri kwa macho ya dunia hii.
That's right. Nothing that we should not do. Even if they are good, that's within on the physical world.
Tikise tena jirani yako, mwambie kinachokuzuia kwenye imani ni nini?
What do you to be stagnant in their faith?
Najua mwingine anazuiliwa na mwanaume, mwingine anazuiliwa na mama.
Somebody is others because of a mother.
Mimi nilipookoka
When I was get first got saved,
nikaambiwa kuisha habari, hatulipi hata.
I was told this already, we will not pay you anymore.
Nikasema lipa usilipe mzee, shauri yako. Ila ninavyojua Yesu aliye hai atanilipia.
I said, I don't know. But I know the Lord Jesus that will pay.
Halo? Halo?
Hello.
Wokovu wa sasa hivi ni mrahisi sana.
The current salvation is very hard.
Mpaka unambembeleza mtu, mbona uje ibadani? Ah, yule mchungaji niliamka asubuhi kichomi kiko huku, mara kikamia hapa.
You tell him, why don't come to service? You say, I feel bad, I feel that's why I don't come to church.
Ndio maana sasa ibadani. Wewe hivi kweli unampenda Yesu?
Is it true that you love Jesus?
Watu wa zamani walikuwa wakosi ibada. Watu wa zamani.
When people are not missing services.
Mungu alikuwa ananifundisha sema, ananirudisha nyuma, unaona zamani tulikuwa tukosi ibada.
So he was telling me that so God that we are not missing worship services.
Lakini sasa hizi watu shughuli za dunia zimewazinga sana, zimewakamata.
But people are very busy with their world activities.
Ila wanachokijua Jumapili ndio siku ya ibada.
What they know is only on Sunday to come to the place of worship.
Ila huwezi kukua kiroho kwa Jumapili tu rafiki.
You cannot grow spiritually only by coming to church on Sunday.
Jumatano kuna ibada.
On Wednesday there is a service.
Yaani shetani anapokudanganya Jumatano utenge masaa matatu mawili ya ibada, anakwambia utapoteza.
Was Satan lied to you? He will tell you that when you come to service, you will lose.
Ndio maana walokole hatufanikiwi,
That's why us who are born again, we are not prospering.
kwa sababu tunatafuta pesa kuliko Mungu.
Because we are seeking money more than we seek God.
Punga mkono.
Wave your hand.
Mwamsha aliyelala. Yaani unakuta Jumatano hata nusu hapa hawafiki.
So you find that people who are coming on Wednesday are 20 unnecessary.
Sasa unaanza kuwahurumia, unasema ninaanza kuwaza anayetafuta hela huyu, mbona huwezi ukapata hela kwa namna hiyo? Mungu kwanza.
God first.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Jumatano na Jumapili haiwezi ikakuondolea usifanikiwe.
Only 2 days Saturday cannot cause you to lose your money.
Masaa matatu ya Jumatano hayawezi yakakufanya usifanikiwe. Badilisha mtazamo, lipa gharama kwa ajili ya wokovu. Biblia inasemaje? Tumalize na andiko hili. Yohana 6 mstari wa 60 hadi wa 68. Mstari 8 naisoma ya Yohana. Sikia Biblia inachozungumza hapa. Yohana 6 tunakwenda kumaliza.
The book of John,
Mstari wa 60.
chapter 6.
Biblia inasema, basi watu wengi miongoni mwa wanafunzi wake waliposikia walisema, neno hili ni gumu, ni nani awezaye kulisikia? Ujue mimi najua ninavyohubiri hili neno ni gumu kwako sana, kwa sababu wakati mwingine umezoea ukija tunasema sasa leo naona watu watano watapokea M-Pesa inajaa. M-Pesa umefanya kazi gani?
Amen.
Huo si wizi huo?
That's it.
Hujafanya kazi unataka M-Pesa ijae. Wewe vipi wewe?
You don't want to work, but you want money to be in your pocket.
Alafu ngoja nikufundishe kitu.
Let me teach you something.
Ipo siku kuna mchungaji atamleta atawaambia, alikuwa ananisimulia.
There is there a pastor will tell you.
Ukisikiaga mtu amepokea hela za miujiza, ni kweli zinaingia, ila kuna mbinu inatumika.
When you hear a person that got miracle money, it's true that, but there is a way they are doing it.
Bwana asifiwe.
Thank you, Jesus.
Wangapi mshaonaga hayo maombi? Nyosha mkono. Ulishasikia mtu anaomba sema, ah, tayari baba imesoma. Niambie, imesoma shilingi ngapi? 100,000. Oh, jina la Bwana libariki. Hivi kweli Yesu ni kipofu namna hiyo mpaka achie tu wewe? Yeye Mungu anatuambia asiyefanya kazi na sasa hii wewe inaingiaje? Ngoja niwaambie wanachokifanya. Kwa mfano mmejaza fomu za ushirika na namba zenu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mimi nakula dili na Steve au na Salimus au na Gideon. Nawapa namba kama 5. Nawaambia nitakapoanza kuomba tuma laki laki. Hawana hasara, wanatangaza matangazo wale. Kwa sababu zinavyoonekana pale wanasema huyu mtumishi ana upako. Kwa sababu kizazi hiki kinapenda vya bure, ndio unakuta sasa wanakusanyika pale. Kwa hiyo sasa mimi ninapoanza kutangaza nasema naomba sasa hivi kuna watu mnapokea miujiza ya pesa. Tayari Gideon anaanza kusukuma miama. Sukuma wa kwanza na kweli unaingia cheche, unaambiwa shika simu cheche. Tumishi tayari. Kumbe ni sadaka zenu mnazotoa. Bwana asifiwe.
Pray the Lord.
Nakwambia ulikuwa hujui.
I'm telling you that we should not know.
Ndio maana wewe mwenzangu na mimi unaenda pale unasubiria muujiza wa pesa miaka miwili.
That's why you go and wait for the miracle money for long, but you never see it.
Haijawahi kuingia. Wanatuma kwa namba walizonazo. Hata yule anayetumiwa Hawajui kama imetoka kwa mtumishi, kwa sababu wanachukua jina ambalo halieleweki ndo wanatumia.
Even the one who are sent. So they only pick randomly the names and they do send those people.
Tayari hapo muujiza umefanyika na watu wamesikia kwamba isee, ukifika pale pesa za miujiza zinaingia. Huyo sio Yesu. Waliposikia wakasema neno hili ni gumu. Na najua wakati nahubiri kuna watu wasema, mbona huyu anasema vitu vigumu? Ndivyo hivyo ambavyo Mungu anataka tuende. Bwana asifiwe.
Praise how God was such people.
Naye Yesu akafahamu nafsini mwake ya kuwa wanafunzi wake walinungunikia neno hilo, akawaambia, je, neno hili linawakwaza? Injili ya kweli waga inachoma mioyo. Injili ya kweli watu hawaipendi, watu wanapenda uongo.
The true gospel, people do not love it. They do love to be lied to.
Mimi nina uhakika ningekuwa nauza mafuta na maji, ningekuwa nauza leso na chumvi, ningekuwa nakanyagisha mafuta, ningekuwa nauza mandazi ya upako, ningekuwa nauza suruali za upako, na ningekuwa nimeweka hata kiingilio cha kuingia ofisini.
I am sure if I will be selling water and oil, if I will be also and salt, if I will be stepping or selling,
Hapa tulikuwa tutoshi.
I know that many people will come.
Kwa sababu watu hawapendi ukweli, wanapenda uongo.
Because people do love to be lied to.
Mimi hapa nakwambia ukweli, nakupa neno la Mungu la kweli litakalo kusaidia maisha yako yote.
Yours are I give you the true word of God that will help your life, the whole life.
Bwana asifiwe.
Tell Lord Jesus.
Itakuwaje basi muonapo mwana wa Adamu akipaa huko alikokuwako kwanza? Roho ndiyo itiayo uzima, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliwaambia ni roho tena ni uzima. Lakini kuna wengine miongoni mwenu wasioamini, kwa maana Yesu alijua tangu mwanzo ni nani wasioamini, naye ni nani atakayemsaliti. Akasema, kwa sababu hiyo nimewaambia kwamba hakuna mtu awezaye kuja kwangu isipokuwa amejaliwa na Baba yangu. Kwa ajili ya hayo miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. Baada ya kuwa amehubiri neno kali Yesu, wanafunzi wake wengine wakasema, hamna kitu hapa, hatufuatani naye tena.
So Jesus preaching the truth, some of his disciples went away.
Ndivyo ninajua ndivyo itakavyokuwa.
And I know that that is how it will be.
Kuna mtu ataingia akisema, mbona kila nikiingia mchungaji ananisema mimi?
There is a pastor that where I feel every time the pastor is not about you.
Sikusemi wewe, ila neno la Mungu linakuona. Maana Biblia inasema neno la Mungu li hai,
The word of God is alive.
lina macho, linachunguza, linajua mawazo yako.
It has eyes, it sees, it knows your thoughts.
Wanafunzi wake wakajikata vipande pa, wakasema hatuwezi tukafuatana na Yesu, anaongea maneno magumu.
So the disciples of Jesus, some of them went away, said that we will never walk with Jesus. He is talking hard words.
Wangapi mnampenda Yesu tena?
How many do you love Jesus?
Tumalize mstari uliobaki.
So let us finish.
Basi Yesu akawaambia wale thenashara, je, ninyi nanyi mwataka kuondoka? Akawauliza mitume 12, mna ninyi nataka kuondoka kama hao ambao wamesema hili neno ni gumu?
So you, the remaining disciple, do you want to go also?
Akatokea mwanafunzi mmoja anaitwa Petro, akasema, basi Simoni Petro akamjibu, Bwana, twende kwa nani?
So only one time, Peter.
Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Alipouliza wanafunzi, Petro akasema hakuna pa kwenda.
So Peter said, there's nowhere we can go.
Bwana asifiwe.
Praise you, Jesus.
Bwana asifiwe.
Praise you, Jesus.
Mwambie mwenzako mpende Yesu sana.
Tell your neighbor, love Jesus a lot.
Mwambie hizi ni nyakati za mwisho, mpende Yesu sana.
These are the end times. Love Jesus.
Na kitakachokuvusha katika kizazi hiki sio maombezi, ila ni neno la Mungu lililo hai
So what will help you to come of this generation? Not only to be prayed for, but a true word of God in you.
ndio litakuvusha kwenda mbele.
That is the one which will help you to go forward.
Mungu anapoleta neno madhabahuni anakuwa na maana.
When God brings his word upon his altar, it has a meaning.
Jumatano nilihubiri neno linasemaje?
On Wednesday I preached.
Sitakufa bali.
I will not die, but I will live.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord Jesus.
Mungu anapoleta neno anajua mbele.
So when God brings a word, he knows that there's something before.
Mwishoni mwa mwaka watu wanakufa sana.
The end of the year, people do die.
Shetani anatoa kafara.
Satan do sacrifices.
Watu wanatoa kafara ili kuimarisha mwaka unaokuja.
People do blood sacrifices. So to make sure that the coming year remains good.
Ndio maana hata mimi niliwaambia tufunge na kuomba ili kuimarisha hatua za mwaka ujao.
That's why I told you for us to fast and pray, so that we can be assured of the coming year safety.
Sasa tunaposema hutakufa, ni kweli hautakufa, ila lazima ukubali kulipa gharama ya wokovu.
So we say that you don't die, it's true that you don't die. But you must accept to pay the price of salvation.
Baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, baba na mama wakiniacha, sitarudi,
Yeah.
Ya leo.
Humbleness.
Usiogope.
Do not be afraid.
Ila usiende umetuna kwa mume wako sema leo mchungaji ametoa neno lina upako, nakwambia wewe ni shetani.
Amen.
Ukipigwa simu umekosea, muheshimu kama unavyomheshimu, lakini likifika swala kwamba usiende kanisani, mwambie baba nakupenda na kuheshimu, lakini siwezi kuacha imani. Hilo tu.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Inua mikono yako juu. Baba Mfalme, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hao. Wokovu Bwana ni safari. Kuna watu wanatamani kusimama, lakini kuna vizuizi vingine Bwana ni ndani ya nyumba, kama ulivyosema, adui wa mtu ni wa nyumbani mwake. Ninaomba Yesu watamie, wasaidie katika nyakati hizi za mwisho. Maneno hayo yakawe na uzima, wakatembee nayo hata makazini kwao, katika jina la Yesu. Nikiachilia baraka zako Bwana za Jumapili. Yesu, sina mengi ya kusema, bali utukufu ni wako. Wape kuyatafakari maneno haya, wape Bwana maneno haya yaingie ndani mwao katika jina la Yesu. Kwa dakika moja na au mbili, sema na Mungu kulingana na sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu katika jina la Yesu. Sema na Mungu, sema na Mungu, sema na Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sema na Mungu aliye wewe unajua. Usitishike kwa ajili ya magonjwa yanayokutesa mwilini. Usitishike kwa ajili ya vitisho. Usitishike kwa ajili ya chochote unachokiona. Sema na Yesu aliye hai. Sema kwa dakika moja, omba kulingana na ujumbe, mwambie Mungu, weka nia ya dhati ya kumfuata Yesu. Sema na Bwana aliye hai. Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sema amina. Funika macho yako, shusha mikono. Kama kuna mtu anasema sijamwamini Yesu, nataka niokoke, nyosha mkono wako nikupatanishe na Mungu aliye hai. Wewe ambao unataka kuokoka, kama upo, tufanye haraka. Hujamwamini Yesu, unataka umwamini Yesu, nyosha mkono wako mbele na Yesu atembee na wewe. Kama hujaokoka, nyosha mkono wako tena, nafasi ya mwisho.
If you're not saved, last chance.
Ila kama wote wameokoka, bariki.
If you're all saved,
Nyosha mikono yako nikubariki. Baba Mfalme, na ubariki kwa ajili ya ibada ya Jumapili. Asante Yesu kwa ajili ya mkono wako. Ninawaombea watoto wako Bwana. Hii ni the first session tunapoingia kwenye maombi sasa Bwana Yesu ya kuwekea mikono ya baraka. Naomba Yesu kwa kutana pamoja nao. Ninawabariki wawe na wiki njema iliyojaa baraka. Siku ya Jumatano Bwana ukatukutanishe tena katika jina la Yesu. Amen. Hebu tukae kidogo, shangilie kwa makofi. Bwana asifiwe. Yesu akubariki. Unayo amani? Unayo amani? Kama nilivyosema, tunapoweka mikono tukamaliza, basi wababa mnakaa hapo, wamama katikati, vijana tunakaa pembeni. Na niombe vijana msiondoke, hata kama msiondoke, tutabaki vijana. Tutakuwa na muda kama saa zima, uwe mvumilivu. Ndio maana unaitwa kijana. Biblia inasema kijana anazo nguvu na amemshinda nani? Shetani. Bwana asifiwe. Tutabaki vijana hapo ili tuseme mawili matatu, tutoe direction namna gani tunaelekea. Mama, tutaonana nao kwa dakika moja hapa ili ni wapi. Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako mchungaji amefurahi kukuona. Mbona sasa unaongea kama umefinywa? Haya, mwambie mchungaji amefurahi kuona. Asante. Basi Jumatano tunaendelea na mafundisho ya neno la Mungu. Mwambie Mungu toka umejiapisha kwamba Mungu nisaidie walau hata Jumatano niwepo. Sema amina. Ni mafundisho muhimu Tunatakiwa tuvuke, wana wa Mungu. Sema amina. Weke mikono.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nimeomba mchungaji dakika moja tu hapa Jumapili iliyopita wote tulishindwa kamwe.
Nina Baba
Asiyeshindwa kamwe, Baba imara, asiyeshindwa kamwe.
acha waniseme, acha wanibeze, acha wani.
Karibu, karibu, karibu. Acha niseme
Yesu ni Baba, barikiwa. Asiyeshindwa Baba imara.
Baba imara, asiyeshindwa kamwe.
Nina Baba, nina Baba, Yesu ni Baba, Baba imara, nina Baba, nina Baba, Baba imara. Acha wani, Yesu ni Baba
Asiyeshindwa kamwe,
Baba imara,
asiyeshindwa kamwe.
Nina Baba, nina Baba,
Asiyeshindwa kamwe.
nina Baba,
Asiyeshindwa
Yesu ni Baba,
kamwe.
Baba imara.
Baba imara, asiyeshindwa kamwe.
Bwana asifiwe. Mungu awabariki wote mliofanya, inanipa faraja na kuendelea mbele. Sema amen. Halo. Kwa sababu tunapoenda sheria tuseme rimakasharaboko terebeso. Weka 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 weka, Roho Mtakatifu hapana. Tunaenda na nini? Bwana asifiwe. Ukipiga sheria unanena kwa lugha. Unajua kuna maombi Mungu waga ajibu warokole. Unasema mwenye nyumba amekuja nampiga upofu kwa jina la Yesu upite. Unavyoomba ndo kama unamchochea anakuja gongo gongo, kodi yangu imefika. Wewe ukiona mtu anakudai muombe Mungu, Mungu nisaidie, nipe ujasiri, nikipata nitamlipa. Sawa? Usianze kuomba maombi ya kumfunga na kumsambaratisha anguke na bodaboda. Umeshakuwa mchawi. Bwana asifiwe. Yesu akubariki na kupenda sana katika jina la Bwana. Barikiwe sana. Lakini nitaka niseme wale, hata wewe ni mwanamke, ni binti, unapenda kujifunza kupiga vyombo. Tunataka tuwe na wapigaji wengi. Tutakuwa na vyombo hapo hapo hapo. Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina yangu naitwa Charles Michael Manega. Natoka pale Kisarawe, niko Chanika, lakini hapa na kiwanja changu hapa karibu.
Salama. Sawa. Ndio.
Nimefurahi kuja kushirikiana ninyi. Nimependa ujumbe mzuri sana.
Amen.
Mungu akubariki mchungaji.
Karibu tena.
Asante sana.
Tupigie Yesu makofi. Na mama pale nyuma, barika kwa mama pale nyuma, niende kwa.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi naitwa Lilian Labani.
Ndio.
Natokea Tabata Kisukuru.
Tabata Kisukuru.
Ndio.
Ndio.
Nashukuru sana.
Umepajuaje hapa?
Nimeelekezwa na rafiki yangu hapa.
Ah, okay Mama Godi, Mungu akubariki sana. Amen. Karibu tena, pigie Yesu makofi. Huyo Mama Godi anatoka Tabata. Kila Jumapili huwezi kumkosa. Wewe mama Neti, Florida Kaiser yuko wapi? Mewasiliana? Nauli.
Pendo.
Oh.
Nimekuja kuwasalimia, Mungu awabariki.
Kina mama ni milioni nimetoa super glue. Ah, Mungu awabariki. Aha. Mwingine? Naona binti hapo. Mpe binti huyu atusalimie, tufanye haraka. Hapa tumalize na huyu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Esther Joseph. Nimekuja na dada zangu naitwa dada Pendo na dada Tino.
Ah, tumpe Yesu makofi. Unaona ukikaribisha watu ibadani. Yesu anasema karibisheni watu ibadani. Wa mwisho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Tumaini Evaristi. Nimekuja na ndugu zangu hapa.
Mungu akubariki. Haya, tuwapigie makofi matatu ya upendo. 1, 2, 3, twende. Barikiwe.
Na Bwana, karibu tena na tena. Twende tuweke mikono juu yako. Fanya haraka. Shaweka. Kuna uweza wa ajabu katika nyumba.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu.
Baba Yeah.
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu.
Wakupa kwa za ajabu katika nyumba
Katika nyumba ya Bwana kuna nguvu za ajabu.
kuna nguvu za ajabu katika nyumba. Mama Elina,
Katika nyumba
Wache.
Eh? Nifanyeje? Mumwache. Kazi yenu nini? Kazi yenu nini? Eh? Kazi yenu nini? Out! Sema. Kazi yenu nini?
Tumemfunga kwenye mizimu.
Mmemfunga kwenye mizimu.
Mzimu.
Mizimu ya kwao.
Mzimu wa bibi yake.
Wa bibi yake.
Kwenye upande wa mume wake, mzimu kutoka Rombo.
Rombo kwa Wachaga. Mmemfunga. Kwa nini mnamfunga? Kwa nini mnamfunga? Eh?
Kiashike hata mia.
Ashika hata hata mia.
Ashike hata hamsini.
Mmekamata uchumi wake.
Watoto wake tumemfunga asizae.
Asizae.
Azae.
Njoo.
Wacheni mwenye mnatusumbua Mimi kali.
Mnanifahamu mimi? Wewe chini mkali. Yuko Yesu ambaye ni mkali zaidi yako.
Mko wengi.
Mko wangapi? Eh? Ndio mwisho wenu. Sogeza. Leo ndio mwisho wenu.
Yaani kama umetuleta ni wewe Magudi umemleta huyo nini huku bwana?
Huku kuna nini?
Ndio maana tena tukataka kumpoteze udada.
Nataka mumpoteze. Huku kuna nini kwani?
Kwake.
Okay.
Kwanza huyo akija hapa, kwani mmemleta mama Magudi ni mtu mbaya. Anatuambia vitu vyetu Wachaga.
Hapa kuna nini kwani?
Mizimu.
Usema hapa kuna nini? Hapa kuna nini? Si Mkristo?
Huyu baba simuelewi. Kwa nini umemleta huyu?
Eh?
Eti biashara itoke, wateja waje wa.
Yesu Kristo ni zaidi ya mafuta. Funga kinywa. Get out. Waweze baada tuonane. Tuambie achaneni na mafuta, nyie mnapaka. Fanyia